Mashariki ya Kati ambako Israel inaadhimisha hivi leo mwaka mmoja wa shambulio la wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas ambalo ni baya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Israel. Shambulio hilo la Oktoba 7 lilisababisha vita vikali katika ukanda wa Gaza na ambavyo sasa vimeenea hadi katika nchi ya Lubnan. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Maadhimisho hayo ya mwaka mmoja tangu yalipotokea mashambulizi ya Hamas yamefanyika Israel na katika miji mingine duniani. Huko Israel, Rais Isaac Herzog ndiye ameongoza sherehe hizo. Ilipotimia saa 12 na dakika 29 asubuhi, kulishuhudiwa dakika moja ya ukimya ili kuwakumbuka wote waliouawa siku hiyo. Sherehe rasmi zilifanyika kusini mwa Israel katika vitongoji vya Kibbutz Reims kulikokuwa na tamasha la muziki la Nova ambapo takriban watu 370 waliuawa eneo hilo. Rais Herzog amesema.
This is a scar on humanity.
Hili ni kovu dhidi ya ubinadamu, hili ni kovu kwenye uso wa dunia, na dunia inabidi itambue na kuelewa kwamba ili kuibadilisha historia na kuleta amani, mustakabali mwema wa eneo la Mashariki ya Kati, ni lazima kuiunga mkono Israel katika vita vyake dhidi ya maadui zake.
We have to do whatever we can to understand that in order to change the course of history and bring peace and a better future to the region, we must support Israel in its battle against its enemies. We are fighting the battle of the free world, battle against fighting the battle of the free world.
Tunapigana vita vya kuuweka huru ulimwengu.
Shambulio la Oktoba 7 lililowaua watu 1205 na kuwachukua mateka mamia ya wengine kwa mujibu wa takwimu rasmi za Israel lilisababisha kiwewe ambacho bado kinawaandama Waisraeli wengi. Mamlaka za Israel zimeimarisha usalama kutokana na hofu ya kutokea mashambulizi mengine kama hayo, hasa siku hii ya kumbukumbu. Mjini Tel Aviv, familia za mateka walikusanyika mbele ya makazi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakitoa wito wa kufanyika juhudi za ziada ili kurejeshwa nyumbani wapendwa wao ambao ni mateka waliosalia mikononi mwa Hamas. Netanyahu amesema katika mwaka mmoja uliopita jeshi la nchi yake limebadili hali halisi katika eneo hilo. Kumeshuhudiwa matukio mbalimbali kote duniani ili kuwakumbuka wahanga wa shambulio la Hamas, lakini baadhi wamekuwa pia wakidhihirisha uungwaji mkono kwa watu wa Palestina ambao wanakabiliwa na maafa makubwa baada ya mwaka mmoja wa vita huko Gaza, ambavyo kwa mujibu wa Wizara ya Afya watu 41,909 wameuawa. Mpalestina Nabil Abu Al-Fahim amesema.
7 أكتوبر هو يوم تاريخي.
Oktoba 7 ni siku ya kihistoria ambayo Waisraeli na Wapalestina hawataisahau.
7 أكتوبر الشعب الفلسطيني ولا ينساه.
Hapa tuna njaa na janga kutokana na uharibifu wa miundombinu.
لاحظ وباء أثر الضربات التحتية، نواجه مشكلة المياه والأدوية والعلاج والمسكن والمشرب.
Tunakabiliwa na matatizo ya maji, dawa, matibabu, makazi na maji ya kunywa.
Maadhimisho hayo yanakuja huku Israel ikiwa bado inapambana vikali na Hamas huko Gaza, huku ikiwa imeanzisha vita vipya nchini Lebanon dhidi ya kundi la Hizbullah. Israel inajiandaa pia kulipiza kisasi dhidi ya Iran kufuatia shambulio la wiki iliyopita la Tehran na hivyo kuzidisha hofu ya kutokea vita vipana zaidi vya kikanda.
Huyo ni Bakari Ubena, msikilizaji, akitupa hayo kuhusu hali ilivyo huko Mashariki ya Kati. Na Grace Kabogo ameutazama uchambuzi ulioandikwa na mwandishi wa DW Tania Kramer ambao unazungumzia maisha ya Wapalestina wa Gaza yamegeuka tangu yalipotokea mashambulizi hayo ya Oktoba 7 ya Hamas katika eneo la kusini mwa Israel. Ni mwaka mmoja baadaye, sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza zimeharibiwa na wakazi hawaoni mwisho wa mapigano hayo.
Tangu mashambulizi ya Hamas yalipotokea mwaka uliopita kusini mwa Israel, mambo hayajawa sawa tena kwa wakazi wa ukanda wa Gaza. Hadi wakati huo, Israel na Misri zilikuwa zinadhibiti mipaka ya eneo hilo, lakini majira ya asubuhi ya Oktoba 7 wanamgambo wanaoongozwa na Hamas walirusha maroketi kadhaa na kuvunja uzio wa mpaka, wakaingia katikati ya jamii na kambi za jeshi kusini mwa Israel. Takriban watu 1200 waliuawa katika shambulizi hilo na wanamgambo waliwachukua watu 250 mateka hadi Gaza. Wanajeshi wa Israel walilipiza kisasi siku hiyo hiyo na kufanya mashambulizi makali ya anga katika eneo la Palestina. Warda Yunis ameiambia DW kuwa mnamo Oktoba 7 waliamshwa kwa milio ya mashambulizi ya roketi. Anasema hali ilikuwa mbaya na walianza kuangalia taarifa ya habari na kujua kilichotokea, na kuanzia siku hiyo hofu kubwa ilianza na haijaondoka hadi leo. Bidhaa huko Gaza zikaanza kumalizika haraka katika wiki za kwanza za vita, wakati Israel ilipozingira kabisa eneo hilo. Kwa miezi kadhaa, Umoja wa Mataifa umesema mashirika ya kutoa misaada yalionya kuhusu uwezekano wa kuzuka baa la njaa kaskazini mwa Gaza, madai ambayo mamlaka ya Israel imekanusha. Yunis anasema ilifikia wakati walikuwa wanakula majani na matawi ya miti kwa sababu hakuweza kupata unga ama mkate kwa wakati huo. Kamwe hakuwahi kufikiria maisha yao yatageuka na kuwa kama yalivyo hivi sasa.
Wakati misafara ya malori ya misaada ya kwanza ilipowasili kaskazini mwa Gaza, alishuhudia ghasia na vifo kutokana na watu kugombania chakula na msaada. Katikati ya Oktoba mwaka 2023, jeshi la Israel liliamuru watu wa kaskazini mwa Gaza kuondoka na kuelekea eneo la kusini. Hata hivyo, Yunis anasema aliamua kubaki licha ya kuwa na wanafamilia walioweza kumchukua yeye na watoto wake huko Khan Yunis, mji uliopo umbali wa kilomita 8 kutoka mpaka wa Gaza na Misri. Amjad Shawa aliyekuwa akifanya kazi katika shirika la kiutu linalowakilisha mashirika yasiyo ya kiserikali ya Kipalestina ameiambia DW kuwa anakadiria takriban watu milioni 1 wanaishi Deir al-Balah, huku wengi wakiishi kwenye mahema. Wengine wamefanikiwa kupata nyumba na wengine wanaishi na ndugu zao. Shawa anasema kuwa mfanyakazi wa mashirika ya kutoa misaada Gaza ni hatari. Anasema wengi wamekufa na kuuawa wakati wakijaribu kuwasaidia wengine. Kwa upande wake, Gaza ambako alizaliwa na kukulia imeondoka kabisa. Zaidi ya asilimia 60 ya nyumba za Gaza zilizoharibiwa katika vita vya nyuma zimeripotiwa kuharibiwa zaidi katika mzozo wa sasa. Shule, hospitali na biashara mbalimbali pia zimeharibiwa.
Nam, asante sana Grace Kabogo. Msikilizaji, tunasalia kwenye suala hilo hilo la Mashariki ya Kati, na ukiwa ndo kwanza unajiunga nasi, basi tunakukumbusha kwamba leo umetimia mwaka mmoja tangu mashambulizi ya wanamgambo wa Kipalestina dhidi ya Israel, na kisha Israel nayo ikaanza mashambulizi makali kwenye ukanda wa Gaza ambayo hadi sasa yameshaangamiza maisha ya zaidi ya watu 41,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto kwenye ukanda huo. Mwenzangu Mohamed Khelef basi amezungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa Ahmed Rajab akiwa mjini London nchini Uingereza, na kwanza alimuuliza mwaka huu mmoja umemaanisha nini kwa pande zote mbili za mzozo huu?
Mwaka mmoja huu umeonyesha mashambulizi makali kabisa kuwahi kutokea katika historia ya karibuni ya ulimwengu. Ni mashambulizi ambayo wengine wanasema kwamba ni makali kabisa dhidi ya watu ambao hawana silaha, raia wa kawaida ambao ndio inaonekana kwamba wamekuwa ni waathiriwa wa mashambulizi makubwa ya Israel katika eneo la Gaza.
Bila shaka wapiganaji wa Kipalestina walipofanya uvamizi wao kusini mwa Israel, si kwamba walikuwa hawajui kwamba Israel itajibu vibaya na vikali sana kama ambavyo imefanya. Kwa wao pia mwaka huu mmoja unawapa picha gani mbele ya Wapalestina wenzao?
Kwa wao hoja kubwa unayotoa ni kwamba wakati wa shambulizi la Oktoba 7 suala lao la Palestina, haki ya Palestina ya kuwa na taifa lao ilikuwa ni suala ambalo kama linapotea katika macho ya ulimwengu. Walikuwa watu wanazungumzia sasa kuhusu kufanikiwa kwa ushirikiano kati ya nchi kama Saudi Arabia na Israel na kuwa na mapatano ambayo yataweka kando kabisa wa Palestina na haki zao. Kwa hivyo, kwa kufanya shambulizi lile, waliona kwamba wamehuisha tena ile sura yao ya kutaka kuonekana kwamba ni wadhulumiwa wenye kupigania haki zao, na hiyo ndio hali ambayo walionayo hadi sasa.
Naam, tugeukia sasa upande wa Israel. Mwaka mmoja wa mashambulizi katika ukanda wa Gaza imeiweka katika nafasi gani katika uso wa kilimwengu upande mmoja, na upande mwingine mahususi kabisa katika jicho la washirika wake wakubwa wa mataifa ya Magharibi?
Ukianzia na washirika wake wakubwa ni kwamba hakujabadilika kitu, wamejitokeza kuiunga mkono kwa hali na mali juu ya madhila ambayo yanaonekana wanajeshi wake wanayofanya katika eneo la Gaza. Na katika macho ya ulimwengu, bila shaka Israel imepoteza mengi, hadhi yake ya kujidai kwamba ni taifa la kidemokrasia imepungua pakubwa sana, hata kwamba mahakama ya kimataifa ya jinai imeona kwamba Israeli imefanya vitendo vya uhalifu wa kivita katika eneo la Gaza na kutoa amri kwamba viongozi wake wakuu wakamatwe.
Mwaka mmoja unamalizika na mwaka wa pili unaanza wakati ambapo tayari vita vimeshasambaa nje ya kingo za Palestina na Israel. Kuna Lebanon, kuna Yemen wameingia, kuna Iran, kuna Iraq, kuna Syria. Je, endapo vita vitasambaa huko kwingineko, kwa mfano Iran vikiwa vita kamili, mataifa ya magharibi yatajitosa kamili kamili?
Nafikiri yatafikiri mara mbili mbili, kwa sababu kuna maslahi yao makubwa ambayo watayazingatia.
Na vile vile tusisahau kwamba kuna wananchi wa nchi hizo ambazo bado wanapiga makelele kutaka serikali zao ziwajibike kuhusika na suala hili na ziache kuiunga mkono Israel. Kwa hivyo nafikiri hesabu zitapigwa tena mara mbili mbili endapo tutafikia huko, na hatuko mbali kufikia huko.